Tumetoka kwenye familia ya ulevi. Baba yangu alikuwa mlevi, mama yangu mlevi. Tumezaliwa huko, tumeendelea kuishi huko. Na sisi unajua ukisha kuwa mlevi, basi ujue wakati mwingine wakati uko kwenye tumbo la mama ujue unakunywa na pombe pia. Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Naam, mtazamaji wa ABT Media, leo tumefika katika kanisa la AGGCI na kukutana na mtumishi wa Mungu ambaye yeye atakwenda kujitambulisha majina yake, halafu pia atatuambia huduma alizonazo ambazo Mungu amemjalia, na atakwenda kutufafanulia mambo kadha wa kadha. Kama tunavyofahamu kwenye huduma kuna mambo mengi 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 mengi. Sasa ili kufahamu mengi zaidi, endelea kusalia nasi ndani ya ABT Media, bila kusahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe. Jina langu naitwa Irene Nziku, nyuma ya kamera yuko Patrick Baisa. Twende pamoja mpaka majira ya baadaye sana. Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Habari ya uzima, majukumu.
Namshukuru Mungu mwema. Yesu anafanya.
Sasa mtazamaji anatamani kufahamu majina yako, lakini pia na kanisa unalohudumu. Karibu.
Amen. Kwa majina yangu naitwa Chita K Mwamlima, mchungaji wa mahali hapa kanisa la AGGCI. Namshukuru Mungu niko hapa AGGCI, kanisa liko Matundasi hapa City Center, mtaa wa Sokoni.
Na unaweza ukatuambia Mungu amekujalia huduma ngapi?
Namshukuru Mungu amenipa huduma nyingi nyingi kidogo. Mimi ni mchungaji, Mungu amenipa walimu pia, naweza kufundisha neno la Mungu. Mungu amenipa huduma niliyoanza nayo ambayo kutoka kwenye huduma nyingine ndio ikanitambulisha kwenye uchungaji. Mimi ni mwinjilisti mhubiri pia. Alafu nyingine ambayo nilianza nayo, nilianza kuwa mwimbaji na ni mwimbaji pia.
Hongera sana.
Amen, nashukuru Mungu.
Sasa awali ya yote tunatamani kufahamu kwa ufupi historia yako, ilikuwaje kwaje mpaka ukaingia kwenye wokovu?
Namshukuru Mungu kwa kweli ni historia ndefu, lakini namshukuru Mungu sana. Acha nieleze tu kwa ufupi. Namshukuru Mungu, nakumbuka ilikuwaga ni mwaka 99. Mwaka 99 mimi tangia awali tumetoka kwenye familia ya ulevi. Baba yangu alikuwa mlevi, mama yangu mlevi. Tumezaliwa huko, tumeendelea kuishi huko. Na sisi unajua ukisha kuwa mlevi, basi ujue wakati mwingine wakati uko kwenye tumbo la mama ujue unakunywa na pombe pia. Kwa hiyo namshukuru Mungu hivyo tu tulivyotoka hapo, tukazaliwa, tukaishi maisha ya ulevi, tukalelewa katika maisha ya shida. Ilikuwa ni mwaka 99 ndipo nikiwa niko pale mji fulani unaitwa Chalangwa pale Chunya. Namshukuru Mungu ndipo nilisikia sauti ikiniita. Mimi nilikuwa ni mlevi sana. Nilikuwa ni mlevi sana, nilikuwa ni msela. Tumefanya uhuni mwingi, usela mwingi sana.
Ndio.
Kwa hiyo wakati tuko pale Yesu akaniita, nilisikia sauti ikiniita, sauti moja tu ambayo
Yaani subiri kwanza, wakati unaitwa ilikuwaje? Yaani ulikuwa umelala au ulikuwa unatembea njiani ukashangaa au ilikuwaje kwaje?
namshukuru Mungu, umeuliza swali zuri kabisa. Yaani nilikuwa nimetoka kunywa pombe, nimelewa. Nikiwa nimelewa, nimelala, nimejitapikia, nikasikia sauti ikiniita. Ilisema hivi, leo kifa utaenda wapi?
Ndio.
Yaani ilikuwa kila nikiamka nikijaribu kufanya nini, sauti inanijia, leo kifa utaenda wapi? Nikajaribu labda kwamba labda kwa sababu ni pombe, nikajaribu nikaenda nikaoga nikafanya nini, lakini nakuta bado tu sauti inanijia, leo kifa utaenda wapi? Na ndipo nilipopata maamuzi ya kuamua kuokoka. Mimi niliondoka kutoka pale Chalangwa. Nadhani tunafahamu jiografia, kutoka pale Chalangwa mpaka kuja hapa Matundasi. Nilianza safari ya mguu, nilitembea mpaka Chunya mjini. Wakati hiyo sauti inapiga kelele, sikuona hata uchovu.
Na hapo wakati tayari umeshalewa, pombe bado haijaisha?
Hapo pombe ilikuwa imeisha kwa kweli, ilikuwa imeisha, ila tu nilikuwa katika hali fulani hivi. Kwa hiyo nikawa naenda naenda naenda, nilipofika pale Chunya mjini nikapumzika kidogo, nikaanza safari. Wakati unapotembea ukifika Chunya mjini, kuna sehemu moja wanaita Mlima Yasini. Tunapofika pale Mlima Yasini, ndipo pale likaja lori. Niliomba lift, sikuwa na hela.
Ndio.
Aise, Mungu wa ajabu sana. Nikaomba lifti. Nilipoomba lifti wakanipakiza. Kipindi hicho kulikuwa na malori walikuwa wanaitwa Mbealetiko. Nikapakizwa nyuma kule, nikafungiwa kama mzigo. Na kuambia nilisema mnishushie Matundasi. Kwa kweli nikuta tu unashuka tu unanishushia Matundasi, hata sielewi nimeshuka shukaje. Niko vumbi tupu. Kwa hiyo namshukuru Mungu, nilipofika tu cha kwanza kulikuwa na ndugu yangu, dadangu, nikaenda kwa dadangu nikamwambia Mimi naomba nipeleke kwa mchungaji, nimeamua kuokoka. Kwa safari yangu ya wokovu mwaka 99 ndipo nilipompokea Yesu. Mchungaji akaniongoza sala ya toba na ndipo hapo nikaendelea na safari ya wokovu.
Amina. Sasa tunatamani kufahamu kitu kimoja kwamba wewe ni mwimbaji lakini pia ni mwalimu lakini pia ni mchungaji. Sasa wakati unaitwa kuwa mchungaji ilikuwaje kuwaje hiyo siku?
Siku ambayo nilikuwa naitwa kuwa mchungaji, kwa kweli ni story ndefu sana. Kwanza alianza baba yangu wa kiroho. Akaniambia kwamba naona kabisa wewe unaweza kuwa mchungaji. Kwa kweli mimi nilimkatalia sana. Ikawa mara kwa mara akiniambia tunaamini Mungu hupitia sauti za watumishi wake.
Ndio.
Kwa hiyo wakati ananiambia mimi sikuwa tayari na nilikuwa sipendi kabisa. Nilipoendelea, maisha yalipoendelea, hivyo ndipo baadaye akanitafutia mpaka kituo cha kwenda kuchunga. Nilikataa kabisa. Nimeendelea hapo, badala ya hapo sasa ndipo sasa akasema utajua mwenyewe. Utajua mwenyewe, ila mimi naona wewe una huduma.
Ndio.
Nilipoendelea ndipo sauti ilipokuja. Ilikuja sauti hiyo, haikuja kiurahisi. Mimi nilipigwa.
Mm?
Mimi nilipigwa.
Nipigwaje pigwaje ulisikia?
Cha kwanza ni kwati ninaendelea kuishi pale.
Mm.
Unajua Mungu anapokuita anazo sababu nyingi za kukutoa.
Mm.
Wakati naendelea kuishi pale nikaona mambo mengi yanayotendeka pale kanisani, kama watu wote wananikataa, mpaka baba yangu wa kiroho ni kama na yeye ananikataa. Ndipo sasa nikawa najiuliza, wakati namuuliza Mungu, ndipo kaniambia, sauti ilitokea ikizungumza nami kwamba umekataa kunitumikia.
Mm. Mm. Ukawa Yona sasa.
Kwa hiyo sasa ndo kaona hapa sasa hakuna haja, acha tu nimtumikie Mungu.
Na kati ya uchungaji na huduma ya uimbaji ni kipi ambacho kilitangulia?
Ilitangulia huduma ya uimbaji. Nimeanza kuimba ni muda mrefu sana.
Mhm. Na unaweza ukatuelekeza au ukatuambia changamoto ambazo umezipitia kwenye huduma yako ya uchungaji na huduma ya uimbaji mpaka ikafikia sehemu sasa ukasema, ah, kama changamoto ndo hizi, acha niachane nazo tu hizi huduma.
Kwa kweli mimi niseme hivi, kwanza nianze na changamoto tu kwanza hii huduma ya uchungaji, na hii nitamalizia baadaye changamoto ya uimbaji.
Mm.
Changamoto ya uchungaji ilikuwa ni mwaka 2019.
Ndio.
Ilikuwa mwaka 2019. Nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa 6. Kuna tukio ambalo lilitukia ambalo lilifanya mpaka leo hii linanifanya kwamba nikumbuke tu kwamba kwa kweli kwenye huduma ya kichungaji kuna michangamoto nyingi na ovyo ovyo unaweza ukakimbia ukaacha.
Mm. Mm. Mm.
Kitu ambacho nilikutana nacho, nilikutana kuna mtu tu aliibuka, mwanamke akaibuka akasema mimi huyu mimi ni mpenzi wangu huyu mchungaji.
Mm.
Ilikuwa ni jambo ambalo lilitisha sana.
Mm. Mm.
Kanisa likavunjika, watu waliokuwepo watu wakaandamana, wakavunja, wakatawanyika, wale washirika waliokuwepo wakanikataa.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa katika hali ambayo ilikuwa ni hali mbaya sana.
Hali mbaya. Mm.
Lakini nilikuwa ni hapo, manake nilikuwa nimeanza mimi huduma nimeanza ni mwaka 2015. Yes, 15 ndio nimeanzia hapo. Kwa hiyo nilivyoona kwamba limetimika vile, ilipofika mwaka 2010 baada ya miaka 4 ndipo tukio hilo likatukia.
Mm.
Lakini nikaja nikagundua kwamba ni tukio la kibiblia pia. Unapoanza huduma, kama huduma yako kama ni mhudumu wa kweli au mchungaji wa kweli, mwimbaji wa kweli, mtumishi wa Mungu wa kweli, ni lazima ukutane na changamoto kama hizo pale pindi unapofika mwaka wa tatu, wa tatu, wa nne, lazima matokeo.
Ndio.
Ukipita mwaka wa tatu hakijatokea chochote, basi ujue mwaka wa 7 lazima kuna tukio linatokea. Ni vipimo vya Mungu, anampimaga mtu mwenye huduma.
Mm.
Barikiwe sana.
Sawa sawa. Amen. Na kwenye huduma ya uimbaji?
Kwenye huduma ya uimbaji, changamoto ambayo sijui kuisahau ni changamoto moja tu.
Mm.
Kwa kweli iliniumiza sana moyo wangu. Kuna kipindi mimi nilialikwa Mbeya kwenda kufanya huduma.
Ndio.
Nimealikwa Mbeya, nimefanya huduma kanisa moja pale Ilomba.
Mm.
Nimefanya huduma ya walikuwa wanazindua wale watu. Kwaya moja ilikuwa inazindua. Wamenialika nipiga pia hii, unajua mji wa Mbeya ni mkubwa.
Ndio.
Tulizunguka Mbeya nzima.
Mm.
Yaani nacheza nakwambia nimechoka niko hoi. Lakini cha ajabu sana tulipofika kanisani Mimi sikupewa kuimba, nakumbuka kabisa, na nimepiga PA mji mzima.
Na umepiga PA.
Iliniuma sana. Yaani mimi sikupewa kuimba, walipewa waimbaji wakubwa. Yaani hicho kiliniuma sana. Nilijikuta nimetoka pale kanisani, sijajua Mungu yaani Mungu tu alinitetea.
Sasa haukukwazika?
Yaani ni kiukweli, yaani hakuna kitu mwimbaji hapendi kama ukamnyima kuimba.
Yaani umemwalika alafu amefika hajaimba.
Yaani hakuna kitu kibaya kama hicho. Niliumia sana. Nijikuta natembea barabarani, ni Mungu tu anisaidia. Yaani siku ningegongwa na yaani natembea barabarani huku nalia. Kwa nini mimi nimetoka Chunya, nimeenda Mbeya, alafu sijapewa kwamba ni nafasi ya kuimba?
Nafasi ya kuimba.
Iliniuma sana. Kwa hiyo ndio tukio ambalo siji kulisahau.
I see.
Lingine tukio ambalo nimewahi kukumbuka, nishasafiri nikaenda Zambia. Nimeenda Zambia, nimeenda kufanya huduma. Cha kwanza tulilala kwenye kuna vitu fulani wanaita misenjere. Unakatakata, kuna miti fulani inaitwa mitete, basi mnalala pale, tutandikiwa pale. Alafu kitu ambacho kikuja kunifanya kwamba nisisahau mpaka sasa ni pale nilikula kitimoto iliyopikwa imechanganywa na utumbo ndani yake. Wazambia hawajui kupika ise.
Wanakusikia ujue.
Yaani kabisa hiyo live kabisa hawajui kupika. Walitupikia hivyo. Kwa hiyo kilichotokea tulikula kwa sababu sasa ndio hivyo, umeitwa kwenye huduma utafanyaje?
Kwa nini kikatokea sasa? Ulilindwa na Mungu.
Nilindwa na Mungu hivyo tukala basi ndio hivyo.
Sawa, sasa tunatamani kufahamu unajitunzaje kiroho, kwa sababu unajua unapokuwa mtumishi wa Mungu, yani unapokuwa mchungaji alafu pia unakuwa mwimbaji. Unajua uimbaji una mambo mengi. Shangaa umealikwa kwenye mkutano, umefika pale yani umecheza mpaka watu wanaanza kushangaa kwamba sasa inakuwaje mchungaji anacheza hivi? Wewe kwako hiyo ikoje?
Mimi namshukuru Mungu. Kwa kweli ninachomshukuru Mungu kwanza ni hiki hapa kwamba ninaamini mimi huwa ninapoimba ninaamini Roho Mtakatifu ndo anayenitumia. Kwa hiyo sijawahi kutana na changamoto pengine mtu akanijaji kwa hivyo kwamba labda inakuwaje wewe unacheza hivi. Sijawahi kwenye maisha yangu sijawahi, ila kuna wakati unakuta nikifanya tu huduma, yaani mimi mwenyewe mpaka najishitukia hivi nimechezechezaje hapa, lakini unaona watu wanabarikiwa. Kwa hivyo tunaamini tu kwamba ni vile tu Roho Mtakatifu anavyoweza kunitumia na hivyo tu kwa unajua Roho Mtakatifu akifanya jambo watu hawawezi kuwa na mshangao hata siku moja.
Na wewe ni mtunzi wa nyimbo mwenyewe au kuna mtu anakutungia wewe unaimba tu, au ni mtunzi mwenyewe na unaimba mwenyewe?
Mimi ni mtunzi mwenyewe, sijawahi tungiwa na mtu.
Ni mtunzi mwenyewe na unaimba mwenyewe.
Naimba mwenyewe.
Ubarikiwe sana.
Amen.
Sasa tutoke hapo turudi kidogo kwenye upande wa familia. Familia yako inakusapoti vipi kwenye mambo ya uchungaji na mambo ya uimbaji?
Namshukuru Mungu, familia yangu tuko vizuri, wananisapoti vizuri sana, na ninamshukuru Mungu kwa sasa hivi kumekuwa na mtoto wangu sasa hivi ni producer. Kwa hiyo sometimes ndio hivyo anasema baba, nashukuru nimezaa mtoto producer. Kwa hiyo nikifika wakati nikiwa na idea, nikiwa na wimbo, anasema baba basi njoo rekodi. Kwa hiyo nirekodi mwenyewe. Kwa hiyo najisikia vizuri sana. Kwa hiyo inanisupport kwa kweli.
Na unawezaje kujigawa sasa kwenye majukumu hayo yote, kwa sababu wewe ni mwimbaji, wewe ni mchungaji, alafu wewe pia una familia. Unawezaje kujigawa kwenye mambo hayo matatu kutokana na muda tulionao?
Ni kweli unachozungumza. Namshukuru Mungu. Tuseme tu Roho Mtakatifu ni kama vile au Mungu yeye mwenyewe ndio anakuwa na balance. Kiukweli kabisa naweza nikachomoka na sipati mialiko sana kwa sababu Mungu ni wa balance. Anajua kabisa kwamba hapa huyu mtu akitoka akiacha kanisa kunaweza kuwa kuna shida. Kwa hiyo Mungu ana balance. Kama wiki moja naweza nikawa kwenye huduma ya kuimba, basi wiki moja nitakuwa kanisani kwangu. Hivyo tu.
Sawa. Naam, katika nyimbo zako zile zote ambazo umeshawahi kuimba, ni wimbo upi ambao umeshawahi umekugusa moyo wako?
Wimbo ninaupenda Liko Pigo Moja. Liko Pigo Moja.
Unaweza ukauimba kidogo tukausikia?
Yeah. Tunaanza chorus. Liko pigo moja, liko pigo moja, Bwana kamwambia Musa, liko pigo moja nitakalopiga kwa Farao na juu ya Misri. Hivyo tu, hivyo tu. Naupenda sana wimbo.
Hongera sana.
Asante sana.
Hiyo sauti ya tatu imetulia.
Amen, amen. Namshukuru Mungu kwa kweli.
Sasa wakati tunaelekea mwishoni, tunatamani Fahamu maono yako ya mbele miaka 3 ijayo kwenye upande wa uchungaji na kwenye upande wa uimbaji pia.
Yeah. Amen. Asante, nashukuru sana. Mimi napenda sana kuimba. Huduma ya kuimba siwezi kuiacha.
Kwamba huduma ya uimbaji na uchungaji unapenda sana kuimba?
Napenda sana kuimba, maana ndo niko anza kabisa. Yaani ukisema chagua huko uchungaji niliingia kwa viboko.
Lakini uimbaji ulienda mwenyewe.
Kuimba napenda kwa kweli. Kwa hiyo napenda sana kuimba kwa kweli. Niseme tu kwamba maono yangu ninatamani hapo mbeleni niwe nafanya live.
Live recording.
Napenda kuimba live recording kanisani kwangu, hivyo napenda hivyo. Ndio maono yangu. Na huduma yangu ya uchungaji natamani sana Mungu anifikishe mbali sana. Natamani sana hivyo.
Mbali wapi sasa ndugu yangu? Mbali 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 mbinguni au mbali wapi? Yaani tunatamani yani kuona ni siku moja unakuwa na kanisa la namna gani, la watu 1000, la watu ngapi huko?
Maono yangu ni kuwa, yani mwanzoni tu niwe na watu 5,500. Hiyo ndoto haijaikatikaga. Amen. Yeah.
Sawa, unawashauri nini wale vijana ambao saizi ndo wanatamani kuingia kwenye muziki wa Injili? Ushauri wako kama mtumishi wa Mungu, kwa sababu wewe ni mchungaji pia na ni mwimbaji mkongwe. Sasa unawashauri nini hao vijana ambao kwa sasa ndo wanatamani kuingia kwenye muziki wa Injili?
Kitu cha kwanza, napenda kwanza waimbaji wajue kabisa wanamwimbia Mungu. Kitu ambacho napenda waimbaji wajue kwamba tunamwimbia Mungu. Kwa ili wafike maono yao yafike mbali, cha kwanza wamtegemee Mungu. Najua watapita kwenye mapito mengi sana ambao ni kama yanawakatisha tamaa. Mimi nitaka tu niseme tu kwamba wasivunjike moyo, wapige moyo konde, wasonge mbele.
Na vipi wale waimbaji ambao wanahudumu labda kwa siku makanisa hayo matatu? Yaani asubuhi labda anaenda kwenye kanisa ambalo linaanza ibada kuanzia saa 1 au saa 12 mpaka saa 2, anaenda huko anahudumu, anatoka hapo anaenda kwenye kanisa ambalo linaanza saa 2 mpaka saa 4, anafika hapo anahudumu, anaenda kwenye kanisa ambalo linaanza saa 4 mpaka saa 6 anahudumu, anamaliza, anatoka hapo tena anaenda kwenye kanisa ambalo linaanza saa 6 mpaka saa 8 anahudumu. Vipi huyo mtu anakuwa amekuwa kiroho au anakuwa hajakuwa kiroho, na ushauri wako ni upi kwenye hilo?
Nziku, hilo swali umekuwa mkorofi, tutakosana waimbaji.
Hapana.
Lakini nataka tu niseme tu kweli kama mchungaji pia. Kama mchungaji. Kiukweli kabisa wajue kabisa wanakosea. Naomba tu waimbaji tuwe na msimamo, afu tulizike. Hii ni kazi ya Mungu, tusifanye kama biashara. Tusifanye kama biashara. Naomba tujue kwamba tunamtumikia Mungu. Kwa hiyo hivyo utatoka hapo, utaingia hapo, utatoka hapa, inaonyesha moja kwa moja ni biashara. Hii sio biashara, ni kazi ya Mungu. Kwa hiyo natamani sana waimbaji tuwe na msimamo, na tukiwa na msimamo na ndipo Mungu atakapotuthibitisha katika utumishi wetu.
Amen.
Amen.
Na swali langu la mwisho kabisa, kwa sababu muda wetu ni umeendelea kweli kweli.
Amen. Amen.
Kuna wale waimbaji ambao ni kweli wanamwimbia Kristo, na wakiimba hapo hakika unaona kabisa umeshafika kwa Yesu tayari.
Amen.
Lakini wao wako kimaslahi zaidi. Yaani wao ni kweli wanaimba mziki wa Injili na wakiimba ni kweli wanaimba, lakini wao wanashuka kiroho.
Yeah.
Yaani wao wanafanya mziki kama biashara. Una neno gani kwao?
Kitu cha kwanza tu niseme tu kwamba waimbaji, naomba tu turudi tu kwenye wito wetu. Turudi tu kwenye wito wetu. Mwanzo ulivyokuwa unaitwa uliitwaje? Kitu ambacho niseme tu mtangazaji wangu, kitu ambacho kinafanya kwamba mtu ashuke kiroho. Kuna vitu kama vingapi naweza nikavizungumza.
Ndio.
Lakini kitu cha kwanza ni tamaa ya pesa. Yaani tamaa ya pesa, hiyo ndio inayotuua kihuduma. Kitu kingine ni ile tu kutafuta ukubwa, yani superstar. Hicho ndio kitu ambacho kinatuua kihuduma. Mimi ningependa tu kusema, naomba tu hebu tuangalie wito wetu tulioitiwa. Tusiangalie maslahi. Maslahi yatakuja tu. Ila tu tuangalie wito wetu. Mungu alikuwa anakuita kwa mazingira. Lengo lako lilikuwa ni nini? Nia yako ilikuwa ni nini mpaka ukaanza kutunga nyimbo, mpaka ukatunga wimbo?
Ndio.
Ilikuwa ni nini? Lengo lilikuwa ni injili. Tuhubiri injili. Kwa tubaki kwenye injili.
Amen.
Mungu atatubariki kwenye injili hiyo hiyo.
Amen. Amen.
Amen.
Mungu akubariki sana. Asante kwa muda wako pia.
Amen. Mungu awabariki sana.
Amen.
Nashukuru sana.
Mtazamaji wa ABT Media, hivyo ndivyo ambavyo tumehitimisha kipengele chetu. Hadi wakati mwingine. Usisahau kusubscribe channel yetu ya ABT Media. Langu jina naitwa Irene Nziku. Nyuma ya kamera Patrick Baisa. Kwa heri.